Judge amekiuka yule mwenzake mwenye alitoa ile order, tukafanya elections, hakuna mtu amepinga. Amewarudisha wale ambao wamepora pesa yetu, wametuharibia shule, amewarudisha tena hapo. This is our school, tumeijenga sisi wenyewe, madarasa yameharibika haribika, watoto wetu wanapata UTS because of Gitonga. Analeta wafanyikazi wenye hata ni wakora, wanatandika hata wazazi.
Kulikuwa na order ingine ambayo ilipea the former board iweze kuendelea na usimamizi wa shule tukingoja arbitration ambayo imeongozwa na koti. Koti ilifanya appointment ya arbitrator and later in the month of June tunatarajia kwamba kutakuwa na orders ambazo zitaweza kutuliza shinda ya uongozi katika hii shule. Hii shule ni shule iko na takriban wanafunzi zaidi ya 1500.
Kwa nini magistrate ama ni judge anatoa order wakati wa holiday? Hapa kuna ufisadi wa hali ya juu, na hii yote ni public interest issues, kwa sababu wazazi hawa hawasikizwi. Hii ni club, ni association, watakavyo wao members, sio watu kuimpoziwa na lazima na kutumia njia za mikato na mtu kukaa kwa ofisi zaidi ya 6 years, that is illegal. Na sisi kama washikadau pia katika mji huu tunaona is not healthy, si vizuri, maanake hata education ya watoto itarudi chini. Kila siku malumbano, kuvutana kuvutana, haina natija yoyote.